Mtazamaji wa Global TV, kutokana na ajali iliyotokea leo mkoani Morogoro, kamanda wa jeshi la polisi Wilbroad Mutafungwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe wamezungumza na waandishi wa habari kuthibitisha habari hizi.
Leo majira ya asubuhi kwenye muda wa saa 2 na dakika 20 hivi tulipokea taarifa kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam, uelekeo wake hatujajua, ilikuwa imekaribia maeneo ya Msamvu stand. Gari hiyo ambayo ni tenka la mafuta lililokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lilianguka upande wa kushoto mwa barabara likielekea uelekeo wa Dodoma, uelekeo wa Iringa. Gari hilo baada ya kupinduka, mafuta yalianza kumwagika. Sasa eneo hili kuna watu ambao wako jirani, kunawaendesha pikipiki na watu wengine, kwa sababu ni karibu na makazi ya watu, walijitokeza kwa ajili ya kuchota mafuta ambayo yalikuwa yanamiminika kwa kasi kubwa, lakini katika hali ya ghafla ukajitokeza moto mkubwa.
Tukio la namna hii katika historia ya mkoa wetu wa Morogoro haijawahi kutokea maafa makubwa namna hii hata katika historia ya nchi yetu. Bahati mbaya kabisa ajali hii imetokea, tenka ambayo ilikuwa imebeba mafuta ya petroli asubuhi hii.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wanasema kuwa baada ya lori hilo kuanguka, madereva bodaboda waliokuwepo jirani na ajali hiyo walikimbilia kutaka kuchota mafuta kwa ajili ya matumizi ya usafiri wao wa pikipiki. Inadaiwa kuwa zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha, wakiwemo waendesha bodaboda zaidi ya 50 waliokuwa wakichota mafuta baada ya lori hilo kuanguka. Jeshi la Zimamoto mkoani Morogoro linaendelea kufanya jitihada za kuokoa maisha ya majeruhi waliopo kwenye ajali hiyo na kuwakimbiza hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Global TV Online. Mimi ni Salma Hamim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.